Mambo ya kuja kwa maharibia na mudi haiwezekani.
Mm.
Mtu umekaa nyumbani una hofu yako, usitulie, wambua mwanga, wambua mchawi kwa ndoa za wengine.
Mm.
Ndoa zao zinawashinda huko, kuheshimu wakwe zao wanashindwa, adabu hawana, heshima hawana, hajafunzwa kwao, waiti watu wanga.
Mm.
Matatizo yako, nuksi zako, mimba yako imekuingia vibaya, unataka kumwona kila mtu mwanga. Watu wenye mimba nyingine mimba za kubeba bila tarehe maalum zina tabu sana. Huyo mganga wako ndo kakwambia mimi mwanga na mama yangu.
Kicha mimi. Sina mganga, sina mganga, ila ndio hivyo nimeshawaambia.
Sasa ni nani alokuambia? Una ushahidi gani? Unajua mambo ya uchawi sio madogo we dada. Huko ukazaa mwana utakaa pembeni, unaweza ukaingia ndani we bibi, ukaenda jela kabisa kwa kumshinda mtu mwenzio mwanga.
Mtajua wenyewe bwana, ila mimi tu nimeshawaambia. Ndio hivyo nimeshamaliza.
Sasa msubiri arudi, ataingia leo leo nakwambia. Kama nauli kakwama, paka mimi nilishakuletea kwako.
Kama nyie sio wanga, yale mapaka yalikuwa ya nini kwangu? Mbona sasa hivi yameisha?
Atarudi huyo bibi alipoenda, wala achelewi. Nafikiri atachelewa kuliko mwandishi.
Vile vitu ulivyokuwa unaniwekea wewe kwenye chakula sasa hivi mbona havipo? Sasa hivi naendelea vizuri.
Mimi chakula napika mkwe wako, mimi napoa chakula kuleta nyumbani kwako bibi. Sija hata muda wa kupika.
Ndio basi mtajua wenyewe kama mlikuwa mnashirikiana na mama yako.
Upo.
Mimi ndio nimekwambia tu sihitaji maneno na wewe.
Mpeleke, mimi nishirikiane naye mimi. Sishirikiane uchawi, mimi nashirikiana na vitu vingine, lakini uchawi mimi sina.
Sihitaji maneno na mtu, ndo nimeshakwambia sihitaji, sitaki.
Huyu bibi ndugu mwandishi ninachokwambia.
Ona. Oje.
Karibu.
Za kwako.
Nzuri, karibu pita.
Ah, mimi hata siingii ndani.
Siingie vipi sasa? Karibu pita wifi.
Ah, siingii ndani, mimi nakaa hapa hapa.
Kuna nini mpaka ukae nje tena? Pita ndani bwana.
Ah, mimi nakaa hapa hapa, hata siingii ndani.
Haya, kama umeoka hapo. Vipi, umekunywa chai?
Chai sijanywa bado.
Twende basi ukale.
Ah, nimeshiba. Nitakunywa tu nyumbani, nimwache nani anapika, nikifika nitakunywa.
Mbona hivyo? Vipi maendeleo?
Kama unavyoniona bwana, mimi nimekuja hapa, sina maneno mengi, sina mambo mengi yalonileta hapa
Yapi tena?
ya kuhusiana na maradhi yangu.
Sasa maradhi unaumwa jamani.
Wifi, subiri, anaomba subiri. Sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja hapa kwa ustaarabu tu, tueleweshane, tuelewane.
Kwanza hata bora mama yako angekuwepo, maana mimi sitaki hata mazaza yenu, siyataki jamani.
Asa huyu hataki vipi jamani, na kati nyie kwenye hichi kizaazaa mpo wote.
Siyataki kwa sababu hizi ni kero jamani. Yaani ni kero, niko nikote na nani?
Upo na mama yako.
Wewe unaumwa, kuumwa unaumwa, usoka kwako ukajituliza. Kwako umeniambia nisije. Nimejituliza kwangu kimya hapa, sitaki hata kelele na mtu. Mama yako kwani usimsubiri ukamweleza mashtaka yenu?
Wifi, subiri basi nije niongee ambayo yamenileta. Mimi sihitaji hata mambo mengine.
Haya, ongea. Maana umetaka ndani kutaka kupita, umeamua kuishia kwenye kiti. Maana unasema maradhi tumekupa sisi, haya yapi?
Ndio subiri basi niongee.
So vizuri jamani.
Subiri niongee. Mimi kilichonileta hapa, nikwambie tu. Mimi kwenye ndoa yangu jamani, sasa hivi nahitaji niishi kwa amani na upendo.
Sasa tutakoishi nani? Si mama yako mwenyewe, msubiri muongee, mpatane.
Sihitaji mambo mengine. Nakwambia tu ili akija umwambie mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi kama inavyosemekana mimi nimetukana, sio nimefanya nini, mimi sina haja ya kutukana.
Nimwambiaje? Haya, akija mama yako nipe salamu gani?
Mimi nimekuja hapa tu kwa ajili ya kukwambia tu kwamba naomba mwambie mama, mimi sihitaji hayo mang'amung'amu anaoniletea, mauzauza anaoniletea kila kukicha, sina amani, naumwa.
Kwa mwanga dada, we bibi.
Naumwa, nafanya nini, sihitaji.
Unaumwa kwa ajili yake.
Ndio nishamaliza.
Kwa hiyo mwanga.
Sihitaji maneno na yeye. Mwambie kabisa sihitaji maneno na yeye.
Mama yako mko kwani unamuita mwanga? Mama mko alokuzalia mume.
Ukiwemo na wewe sihitaji.
Mimi kabisa, mimi simo.
Kabisa sihitaji.
Mimi simo katika wewe uchawi.
Naombeni kabisa sitaki.
Yaani simo, msubiri mama yako mkwe, umwambie mkono unakuumaje, tumbo unalisikiaje, unapojisikia kila kitu cha mwili msubiri mama yako mkwe.
Naumwa mkono huu bado hata hujapona, sihitaji. Sihitaji maneno na nyie.
Dada, mimi salamu sizitaki. Mimi sio njiwa, wala sio kipeperushi, wala sio gazeti.
Ah, mimi nimekwambia tu. Nimekwambia tu kwa maelewano tuelewane.
Umenielewa? Ila huyo mwanga msubiri kwa alipoenda atarudi. Nitamwambia kabisa mkaza mwana ukaja akakuita mwanga, anasema wewe ndio chanzo cha kuumwa ni yeye.
Mbona nyie mnapenda wenzenu kuwatesa katika haya maisha?
Sasa unateseka na nini dada?
Nilichowakosea nyie binadamu ni nini?
Msubiri aje mkweo atafika hapa.
Nimewakosea nini?
Na hivyo simu yangu tu haina hela, lakini ningeweka.
Hivi nilichowakosea ni nini kwenye haya maisha mimi?
Odi odi.
Wewe dada jilize, jitathmini.
Odi odi humu ndani. Odi.
Karibu.
Eh. Latifa. Latifa.
Karibu.
Sante sante. Mbona kuna naona kama mnalia, kuna nini tena hapa?
Huyu bibi kaja, nimemkaribisha.
Ndio. Eh.
Karibu, ingia ndani.
Eh.
Ndani hataki kuingia. Karibu pita, namwambia karibu chai umekunywa pia chakula hataki kula, umenielewa?
Hataki.
Hataki hata kula. Anavyodai yeye kuumwa kwake maradhi yake mama yake mkwe ndo mwanga pamoja na mimi. Haya, mimi nahusiana na nini?
Shida ni nini sasa hapo? Mbona tunashindwa kuelewa?
Anachosema maradhi anachoumwa mama mkwe ndo mama yake mkwe ndo anomroga.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Na mimi nashirikiana na mama yake mkwe kweli. Mama yako mkwe anaweza akawa mwanga alokuzalia mume. Haya, mimi nimpendeje huyu? Napika chakula nampelekea.
Latifa.
Kanifukuza mpaka kwake.
Latifa pole.
Asema mimi ndo namjaza mabalaa ya kuumwa.
Asante.
Basi amsubiri huo mkwe wake anasema mwanga, amsubiri kwa alipoenda. Leo atarudi. Mimi simu yangu saizi haina vocha.
Lakini nitatafuta vocha nitampigia, naambia wewe bibi unaosemekana mwanga unamroga mkaza mwanao, rudi wewe uchawi umtoe. Maana si wengine hataki kuweka kwenye makundi kabisa.
Se, yuko wapi sasa mama mkwe?
Kuna sehemu kaenda.
Batuli, Batuli, wewe unaongea tu, lakini kwenye hili jambo mpo wote. Mimi ninachotaka kuambia tu, sihitaji ugomvi na nyie.
Mimi sipo bwana, mimi sipo wala sijui. Mwenyewe na mamangu kibao, kazi zangu zile zinanishinda.
Latifa, mimi huko nilikotoka sitaki nirudi tena. Nimeacha mambo hayo.
Mpaka hivyo hivi vinanishinda.
Nimeacha nakwambia, nimeacha kabisa mambo hayo. Mimi ninachokuomba, akija mama yako naomba mwambie, sihitaji kurogwa, nimechoka, niacheni na maisha yangu mwenyewe ananishinda. Hapa nilipo mimi mwenyewe na mambo yangu kibaya yanayonisibu. Naombeni mniachie jamani, mtoto wa mwenzenu, kila siku mimi, kila siku mimi, kila kukicha mimi.
Kwa hiyo wewe huyo mganga wako ndo kakwambia mimi mwanga na mamangu.
Sina mganga, sina mganga, ila ndio hivyo nimeshawaambia.
Sasa ni nani alokuambia? Una ushahidi gani? Unajua mambo ya uchawi sio madogo we dada. Huko ukazaa mwana utakaa pembeni, unaweza ukaingia ndani we bibi, ukaenda jela kabisa kwa kumshinda mtu mwenzio mwanga.
Mtajua wenyewe bwana, ila mimi tu nimeshawaambia. Ndio hivyo, ndio nishamaliza.
Sasa msubiri arudi. Ataingia leo leo nakwambia.
Kama nyie sio wanga, yale mapaka yalikuwa ya nini kwangu?
Kama nauli kakwama. Paka mimi nilishakuletea kwako.
Mbona sasa hivi yameisha?
Atarudi huyo bibi alipoenda wala achelewi. Nafikiri atachelewa ndugu mwandishi.
Vile vitu mlikuwa mnaniwekea yeye kwenye chakula sasa hivi mbona havipo? Sasa hivi naendelea vizuri.
Mimi chakula napika mkwe wako, mimi napoa chakula kuleta nyumbani kwako bibi. Sija hata muda wa kupika.
Ndio basi mtajua wenyewe kama mlikuwa mnashirikiana na mama yako.
Upo.
Mimi ndio nimekuambia tu, sihitaji maneno na wewe.
Mpeleke, mimi nishirikiane naye mimi. Sishirikiane uchawi, mimi nashirikiana na vitu vingine, lakini uchawi mimi sina.
Sihitaji maneno na mtu, ndo nimeshakwambia sihitaji, sitaki.
Huyu bibi ndugu mwandishi ninachokwambia, yeye hajakuja kwa wema.
Latifa.
Kaja kwa shari.
Latifa.
Hapa ni kwa wakwe zake lakini kaja kwa shari.
Eh.
Hajaja kwa wema. Kwa sababu kama alikuja kwa wema, angekuja kwanza akaingia ndani akanielezea anachoumwa ni kitu gani.
Yangeisha.
Na nikampigia mkwe wake simu akaja akampokea akamueleza.
Ah, okay.
Yeye ananishautia mimi, anasema mimi kwamba mimi ndo namroga nashirikiana na mamake yupi. Kama chakula akipika mamake, mimi kwanza unavyoona mimi sio mshindaji nyumbani, kutwa niko juu juu kama ndege.
Kauli zake yeye mwenyewe, kauli zake ndo zinazomfunga.
Chakula nikikuta kimepikwa, basi ulishika peleka kwa wifi yako, utaacha kupeleka?
Yeah.
Unapeleka. Nikifika pale pia mwisho wa siku nimefukuzwa kwa huyu bibi. Naonekana kama mimi ndo nazidisha uchawi. Mimi napewa tupeleka.
Ndo sitaki jamani, sitaki.
Sasa na huyu mkwe wake leo hayupo ninapokuambia. Tena hajaondoka ya alfajiri.
Niacheni mume wangu niishi mwenyewe na maisha yetu.
Kaondoka tangu jana saa 8 usiku.
Sitaki.
Kwani Wifi Batuli, hamna siku ambayo mmeshawahi kumfanyia kitu ambacho sio kizuri hapa Latifa labda pengine?
Sijui labda wewe mkwewe. Mimi mwenyewe sina najua sina
Eh.
Unaulizwa wewe unasemaje?
muda.
Sijui mkwewe.
Labda mkwe wake.
Mbona unamkandamiza sana mama yako na kati na wewe pia ni mmoja wapo?
Mimi mama yule ni mama yangu na yeye ni wifi yangu. Umenielewa?
Okay.
Mimi nimetoka kazini kwa mishemishe zangu nimekuja hapa chakula Batuli peleka kwa wifi yako nitakataa. Na najua kule kuna mgonjwa.
Hapana.
Umenielewa? Lakini mwisho wa siku kule mmestopeshwa mimi naonekana kama mimi mwanga.
Mtajijua wenyewe na mabalaa yenu.
Umenielewa?
Ndio nishawaambia na ndio nishakuja kutoa kipande vyenu.
Twashirikiana. Umenielewa? Sasa hayo maneno unayosema amsubiri huyo shoga alotoka leo tangu jana usiku.
Sitaki. Mimi bado naumwa, sijapona vizuri. Subirieni nipone vizuri, ndo mambo mengine yataendelea.
Umenielewa? Sasa kama kupona kwa staili hiyo utaweza kupona kwa sababu unakuja unasema kabisa wanga, ina maana dawa zitazidi.
Nitapona tu, yani kupona nitapona.
Ndio nakwambia hivi huyo bibi aloenda huko ndo atakuja na mengine zaidi kwa sababu hapo ndo unamzidisha.
Kupona nitapona na uhakika. Ah, kumbe unathibitisha kama mamako mwanga. Unavyosema sasa uthibitisho.
Ndio basi umeshasema mwanga, ina maana ni mwanga.
Wewe mwenyewe unathibitisha hapo. Umeona wewe unathibitishaje?
Ina maana ni mwanga wa kupitiliza. Sasa mama umekuja hapa na maana umeshaambiwa.
Sasa Latifa, Latifa.
Nini?
Ase, wewe tunajua bado ni mgonjwa, alafu unakuja huku.
Mimi naumwa bado ila ndo nipo kuongea.
Au mgonjwa angetembea?
Naweza natembea. Wewe mtu ulikuwa unataka nikae kitandani siku zote?
Anatembea mgonjwa, mgonjwa
Eh.
Ulikuwa unataka nikae kitandani siku zote?
atembei we kaka. Mgonjwa atembei. Na maana mama yake mko sina unamroga, basi ataendelea
Labda
Mimi umeona watu wachawi jamani nyie.
vizuri kumroga.
Alikuwa anataka nikae.
Latifa, wewe umejuaje hili?
Kwa taarifa yako umechemsha.
Labda yeye kuna mtu kamwambia, labda mwanga anamjua mwanga
Wewe umejuaje hili kama hawa ndio wanakuloga?
Kuna mtu ananiambia
mwenzie.
Yupi huyo unaweza ukatuambia ni nani labda?
mjomba wangu.
Mjomba wako.
Ah, umeona kazi.
Ye mjomba wako amepata wapi taarifa hizi?
Kama mjomba wangu ni mtaalamu kwenye mambo haya.
Ni mganga?
Ehe. Kwa hiyo mimi mpaka kupona mpaka kufikia nani hatua hii mpaka ni mzima nafikia hadi hatua kusema ngoja nije niwaambie hao ukweli kwamba sitaki kufuatiliwa maisha yangu.
Eh. Mm.
Ni mjomba wangu kaniambia yeye mwenyewe kwamba nenda, nimeruhusiwa, nenda kawaambie tu.
Mm. Mm.
Ili mradi mambo mengine asije akatokea baadaye tukaja kuona na nini wabaya. Kwa sababu unapokuwa umefanywa jambo
Ndugu mwandishi, mimi sina mengi. Sawa?
Eh.
hili
Mimi sina mengi ya kuongea.
Eh.
Ila huyo bibi aliondoka mama anarudi.
Mm.
Leo.
Bibi si mama yako lakini?
Ehe, si mama yangu huyo aloenda huyo anarudi.
Mm. Mm. Mm.
Akirudi hizi salamu za huyu mkwewe atazikuta kama zilivyotoka, umenielewa?
Eh. Tazikuta. Eh. Eh.
Atazikuta na nyinyi mkiwa mashahidi. Umenielewa?
Mm.
Huo uchawi utajulikana kama alilotoa mama yake mkwe akamroga huyu.
Mm.
Kama ni mimi utajulikana.
ndio huo uchawi mliuleta wote, mliuleta wote.
Ila ngoja arudi. Mimi sina mengi ya kuongea sasa hivi.
We arudi asirudi mimi hainihusu, mradi nimeleta ujumbe mradi umfikie.
Lakini inasemekana wewe hapo ndio ulikuwa unamwekewekea kule, unaenda kumkorogea chakula wakati anaumwa, wewe
Yeye ndo alikuwa analetea madawa na ndio maana nimekuja nimemkuta nimeona
Mimi chakula napewa
unamchanganyia.
nafuu.
napeleka, ndugu mwandishi, nitakataa. Nimepewa mzigo peleka, unakataa. Na niko wifi yako.
Sasa nasikia ndio ulikuwa unaweka vidawadawa humo.
Mimi niweke dawa kabisa, nimweke dawa, sije kumwekea dawa wala muda huo sina. Chakula mimi napewa na mama yake mkwe, peleka.
Umeniwekea. Umeniwekea na huo thibitisho nimeambiwa nije niseme kabisa.
Si unanielewa?
Sio kama sijaambiwa kuja kusema, nimeambiwa niseme.
Ila mama yake mkwe anarudi, unafikiri? Yaani anarudi hata kama nauli uko kakwama, mimi nitamtumia, nitatoa hela yangu yote ya kibandani.
We tuma usitume, utajijua mwenyewe na balaa lako.
Umeelewa? Aje ili ubibi huyo mjomba wake naye ataikwa katikati, ijulikane ni nani mwanga kati ya mjomba wake yeye na yeye mwenyewe.
Ili mradi nimeshasema. Wala mjomba wangu hana muda mchafu.
Na mchafu hana.
Kwa kweli kwa hili sasa tunashindwa namna hata ya kulifanya.
Mimi nimekuja kusema, nimemaliza.
Namna itapatikana yule bibi atakaporudi.
Yaani mimi nimemaliza, kama nimemaliza
Umenielewa?
Mm.
Ndio subiri mkoyo atakaporudi.
sina mengine ya kusema. Ndio nimemaliza, sina.
Mkwe wako atarudi leo.
Basi amemaliza.
Yaani hata lala.
Kikubwa nimekuja kukwambia wewe ukweli, bali najua
Kwa hiyo
Msubiri mkwe wako, mimi sina ukweli na wewe.
ujumbe utamfikia. Sina muda wa kumsubiri.
Umenielewa?
Yaani mimi narudi kwangu, aje, aje, aje.
Atakuja huko kwako. Kama ulivyokuja hapa naye atakuja huko kwako.
Dada Latifa, kwa hiyo hamna jambo jingine la kuliongea hapa.
Namgoja. Yaani mimi namgoja, mimi nimeshasema namgoja.
Ewe mgoja tu atafika leo mapema tu sana.
Ila ndo nimekwambia hivi, huo ujumbe naomba nifikishie, sihitaji kurogwa rogwa, nimechoka.
Yaani atafika mapema, atafika mapema sana. Atajulikana kama anakuroga, akurogi, akutaki, akutaka, itajulikana kwenye hiyo ndoa.
Nimechoka na maisha yenu, nimechoka.
Kama unatakiwa kwenye ndoa utakiwa tuwezi jua.
Ndoa yangu ipo, mimi najua ndoa yangu ipo.
Wala haitakuwepo kwa staili yako kumtukana mama yako mkwe kumuita mwanga, wala
Ipo.
Mambo ya mawifi hayo.
haitakuwepo.
Najijua mwenyewe.
Mambo ya mawifi hayo mpenzi mtazamaji.
Ndio nishamaliza. Yaani mimi siongei sana wala wewe ndio hivyo nimekwambie.
Ndio na wewe ndio itajulikana hiyo ndoa hapo baadaye. Atarudi tu huyo bibi aloenda, huyo mama alipoenda.
Utajijua mwenyewe.
Anarudi. Tuone kama huyo Alex ataendelea kukaa naye kama yeye ndo kamzaa.
Ase. Dada Batuli, wifi.
Ndio mimi.
Sisi ngoja tuende bwana.
Nyie nendeni, lakini huyo mama atarudi. Mambo ya kuja kwa maharibia na mudi haiwezekani.
Mm.
Mtu umekaa nyumbani una hofu yako, usitulie ambua mwanga, ambua mchai kwa ndoa za wengine.
Mm.
Ndoa zao zinawashinda huko, kuheshimu wake zao wanashindwa, adabu hawana, heshima hawana, hajafunzwa kwao, waiti watu wanga.
Mm.
Matatizo yako, nuksi zako, mimba yako imekuingia vibaya, unataka kumuona kila mtu mwanga. Watu wenye mimba nyingine mimba za kubeba bila tarehe maalum zina tabu sana.
Dada unaongea wewe.
Habari ndio hiyo.
Ase, sisi ngoja tuende. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, hatuna mengi zaidi. Ngoja tuende.
Anarudi nakwambia huyo mama alipoenda ndio atakuja kutegua kama kamtia mke wake, kamunguza mkono, atajulikana kamroga wapi.
Mm. Mm. Okay, asante.